Madiwani wilayani Uyui mkoani Tabora wameombwa kushirikiana na watendaji kwenye kata zao kuhakikisha wanasimamia vizuri vyanzo vya mapato vilivyopo pamoja na kuibua vyanzo vipya kwa lengo la kuleta maendeleo. Akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Uyui Kisare Makori amesema endapo madiwani watakuwa mstari wa mbele katika usimamizi, kutakuwa na ukusanyaji mzuri wa mapato.
Tunaweza tukawa na mipango mizuri, tunaweza tukawa na mijadala mizuri, tukawa na maazimio mazuri, lakini kama mifuko yetu imetoboka itakuwa ni changamoto kidogo katika kutekeleza yale ambayo tunakuwa tumekubaliana. Na ndio maana nimeanza na hilo kwa kuomba kwamba hebu tujitahidi kuhakikisha kwamba vyanzo vile vya mapato ambavyo tunavyo tunavisimamia sawa sawa, lakini pia tunaibua vyanzo vipya vya mapato. Na kwenye hili la usimamizi nilikuwa naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwaomba waheshimiwa madiwani, kwa sababu waheshimiwa madiwani ni wenye viti wa WDC kule kwenye kata. Sasa nadhani upo wajibu wa kuhakikisha kwamba waheshimiwa wetu madiwani wanashirikiana kwa karibu sana na viongozi, tena kwa kusimamia na kushiriki kule kwenye kata, kwamba mapato ambayo yanakuwepo kwenye kata yanasimamiwa na yanakusanywa vizuri. Ziko baadhi ya kata, sitaki kuzitaja hapa, lakini ziko baadhi ya kata ambavyo ushiriki wa karibu na nafikiri hata nyinyi mnajifahamu kwa sababu huwa mnakutana kwenye vikao vya kawaida vya kikanuni, na haya masuala najua yanaibuka kule. Kwa hiyo wako baadhi kwenye kata baadhi ambako waheshimiwa madiwani wamekanyaga mguu, wameshiriki kwa karibu sana kusimamia mapato na matokeo yanaonekana. Nasema uongo jamani? Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa kwamba na waheshimiwa madiwani wakishiriki vizuri sawa sawa kusimamia swala la ukusanyaji wa mapato kule kwenye kata, basi tutakuwa na sura nzuri ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane katika hilo.
Kwa upande wa mwenyekiti wa halmashauri hiyo Saidi Ntahondi amesema kwa sasa wilayani Uyui haina upungufu wa vyumba vya madarasa kwa upande wa shule za sekondari.
Lakini pia kwenye mkutano wetu pia tumezungumza mafanikio ya mwaka mzima. Nataka nikiri katika kipindi hiki tumepata mafanikio makubwa sana kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye eneo la elimu tumepata mafanikio makubwa sana. Kwa sasa wilaya ya Uyui hatuna kabisa upungufu wa vyumba vya madarasa sekondari. Kote kuna vyumba vya madarasa. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Haijawahi kutokea katika kipindi cha miaka yote tangu tupate uhuru kuja kuwa na vyumba 123 kwa wakati mmoja. Hilo sio jambo la kawaida sana. Lakini pia tulikuwa na shule zetu shikizi nyingi tu ambazo zilikuwa ziko kwenye hatua mbalimbali. Kutokana na hii booster ambayo tumepewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imesababisha shule nyingi zianze kufanya kazi.
Naye mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Almas Maige amesisitiza usimamizi mzuri wa fedha zitakazoletwa na serikali kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tunalo jukumu la kusimamia fedha ambazo Mama Samia anazileta hapa kwetu, na hili lisiwe la mzaa mzaa. Tumetembea kwenye miradi, tumeona mapungufu makubwa kwenye miradi yetu, kwamba miradi haishi, na hili linamuuma sana Mheshimiwa Rais, sana kabisa. Wataalamu wanamshauri kwamba hospitali hii itajengwa kwa milioni 500. Anajibana, anahangaika, analeta milioni 500. Hospitali haishi. Wataalamu wanakuja na mbinu zao za kusema bei zilipanda. Juzi hapa aliyekuwa waziri wa TAMISEMI ndugu yetu Ummy alisema ile upandaji wa bei haiendani na upungufu wa kazi zilizopo. Kwa hiyo hapakuwa na sababu yoyote ya miradi, kwa sababu hata hela zilizokuja zilipigiwa hesabu ikifikiriwa kwa kutakuwa na mapungufu ya nyongeza au pungufu ya 10%. Kwa mimi nimesikitika sana, miradi ambayo iko Igalula haijakamilika, miradi ambayo iko Tabora Kaskazini huyu haijakamilika, lakini miradi iliyopo makao makuu hapa ikiwemo hospitali, jengo la utawala bora, jengo la halmashauri haijakamilika. Lakini nimefarijika sana kwa siku mbili zilizosimama wabunge wa madiwani wote tumepambana kusahihisha.
Amosi Nega, Uyui Digital.